Kwa jina la Mutambala wa Kabugu Mwana Rua Kari Kalembu Garakubwa Nampusa, lakini hapa mjini Bukavu anajua kwa jina la Rasta Immortel, nikiwa mwanzilishi ama promoteur wa mouvement Rastafarisme hapa jimboni Kivu.
Kwa jina naitwa Rasta King Mukambilwa Biemba Baba Aziza Forever Original Majastare Wanjo Zindabar. Kwa kikundi niko president provincial.
Hiyo kama vile unatuuliza hapo mhariri, leo tuna sherehe yetu kubwa duniani nzima ambayo mwanamuziki Bob Marley, Robert Nesta Marley anaeneza miaka 41 anafariki. Kumbukumbu yetu kwa yule mwanamuziki shujaa wetu, alikuwa anatafuta amani, kutetea amani ulimwenguni kote. Alikuwa anataka upendo katika watu wote wa duniani, tupendane na tukuwe mtu umoja, sivyo bwana president?
Ndio, ni ile kwa leo kwanza hapa mjini Bukavu kwa ile matarajio ya ile kumbukumbu ya kumkumbuka Bob Marley. Hapa kwetu tulikuwa na misa asubuhi kwenye katedral, ilikuwa misa 6h na tunawahi kutoka kwenye misa na wengine washarudi manyumbani, lakini ikitimia saa 4:30 sote marasta tutajumuika pale kwenye restaurant Negrita kwa Mukando. Ni pale tutaanza msafa wetu polepole, mzunguko ya kuonesha kama sisi ni marasta wenye kujumuika hapa Sud Kivu. Kuna wale walitoka kuma territoire wakaja hapa kwa kufanya ile kumbukumbu. Yaani sote tutatoka pale ile saa 5 tunaelekea kwenye ukumbi wa guvernora. Ni pale tutakutana labda gouverneur, tuna memo yetu tutasoma pale, na kisha kuimaliza kuisoma sote tutaelekea kwenye nani village ya Petite ya quartier hapo Kadutu kwenye cercle. Tuko na patano na Bralima pale, tuna wanamuziki wa kundi letu la Warasta, tuko na Maja Star na All Together, ni wao watatuburudisha pale, na tuna waalikwa wakina Quartier des As de Diaspora inasimamiwa naye Bizalugulu Mashande, ni wale watafungua rido. Kazembe Vianney atakuwa pale na sisi marasta na hata wale wa Rasta Women tunao nao wataimba nyimbo zao pale kwa kufurahisha kundi, na siku ya leo ipite karamu ikuwe vizuri.
Na utaweza kutuelezea Rastafarisme njo kusema nini na nini batu wanaweza sikia kupitia hiyo terme ambayo mnakuwa mkisema?
Unajua kwamba na ndio mambo tulikuwa tunazungumzia kwanza kuhusu kitu gani ambacho tunaweza kumkumbukia kwa Bob Marley, lakini tulikuwa tuyaingia mprogramu. Ni mzuri hivi president anasema programu tunatarajia kufanya nini kwa hiyo siku ya leo. Ras manake kabila, unasikia kama muko mo ras, kabila zote za ulimwengu zinajikuta ndani ya Rastafarism. Usikuwe murasta kisha ubague useme ule ni Munyarwanda hata ingia mkikundi yetu ya Warasta. Usikuwe mzungu useme ule noir hata ingia mkikundi yetu ya Warasta. Ile mo ras inaunganisha kabila zote za ulimwengu. Ndio tunaweza sema kwamba wale ambao wanazaniaka warasta tu wenye wako na dread, wenye wanavuta ganja ndio wanapashwa kuwa warasta. Hapana. Ndani ya kikundi yetu kuko wale ambao hawavutake bangi, lakini wao ni warasta. Wengi hawavutaki. Kukuwa murasta ni kushika kwanza sheria za Mwenyezi Mungu ama amri 10 za Mungu, na kisha unaheshimu sheria za Kaisari. Kama uko katika ile njia tunakuita huko rasta. Kwanza tukiangalia waskari wengi wako warasta. Askari ni mtu mwenye anabeba silaha, na wakati anabeba hiyo silaha, kama anapita pembeni ya sheria za Mungu na sheria za Kaisari, utakuta wengi wanakuwa ndani ya prison. Ndio kwa maana tunasemaka waskari ambaye hatende maovu ni rasta. Na wewe pia, we mhariri ambaye unashika sheria 10 za Mungu na sheria za Kaisari, wewe pia uko mrasta. Njoo tukusema atuseme kama sisi wenyewe tu wa Madrid ndio tunapashwa kuwa warasta, hapana. Sivyo bwana president?
Ni kama kawaida, unajua duniani wote tunatambua watu wote ni marasta. Unajua hata ndani ya dini kwa kumtambua, kwa kuita mtu Mkristo inabidi kwanza ujue mila yake, lakini watu wote wanaingia ndani, kisha kupitia ile utaratibu wako, mila yako ya umo ndani ya kanisa na kushikilia mambo ya kanisa, itakumaanisha kuwa wewe watakuita Mkristo. Na njoo sasa hivyo na sisi marasta kwa kutambulika kuwa murasta yafaa kushika mila hivyo yenye mwalimu kunatoka kuzungumuza zaidi. Kwanza ukuwe na upendo kwa jirani, Kwa ndugu, na wewe mwenyewe ujipende, itakuonesha kuwa wewe ni murasta.
Na message ni gani kwa siku ya leo?
Message ni kuambia watu wakuwe na upendo moja. We jirani, usilaumu jirani yako kwa kusema labda alikosa chumvi akakia kulomba hayo, sawa wewe anailomba unamwona kama ni wa maisha ya chini. Hapana, maisha ya chini ndio inafanya mtu kuwa na maisha ya juu. Unajua ulimwengu hapa tulikija kutembea, na kwa kutembea yetu siko tena kwa kulaumu mwingine. Sisi sote ni wapitaji, na yale tuko natenda ndio itatufungulia labda njia ya Mwenyezi Mungu, na ujumbe kubwa tupate kupendana zaidi kwanza sisi marasta.
Na kwa kumaliza, sijue wa Rasta men wanakuwa na ujumbe gani, na hapa mjini Bukavu wa Rasta wanafanya kazi gani?
Ujumbe ndiyo ujumbe kwanza ni peace, amani. Wale wenye wanajiita marasta wanawajikamilishe. Antuka tunaomba wakuu viongozi ambao wanatusimamia kwanza tuungane pamoja nao tusogelee, ili tukuwe na gundua wale ambao wanakuwa na madred, ijapokuwa wako wanaingia katika vikundi vyenye viko vinafanya materere hapa kwetu. Kama vile unauliza ile ingine ulizo ya
Ulizo ni kusema wa Rasta men hapa mjini Bukavu wanajihusisha na kazi gani?
kazi yetu ambayo tunajihusisha nayo ni kwanza mtu ategemee kazi yake ambaye anaifanya. Juu hawezi enda fanya kazi ya volontaria kwa kufungula mfereji na wewe hauna kazi fulani ambayo unajua maishani mwako. Yafaa murasta azogelee yule mwenye anajua kazi, amufundishe kazi. Ndio kazi ambayo tunaifanya ni nyingi sana hapa kwetu, na hizo kazi zinahusika tu na maendeleo, lakini rasta ni mtu, kuko wa mekanisien, kuko wa chauffeur, kuko wabeba mizigo, kuko wachuruzi wa maji, kuko wa mama. Kwanza wamama wengi njo wanakuwa ndani ya kikundi yetu, wanaamka asubuhi wanaenda tafutia jamaa za kwao. Rasta ni mtu wa kutumika kwanza kazi, na ile kazi ambayo unaitumika unaipenda. Kama unadharau kazi unatumika, hauwezi fanikiwa ndani.
Asante.
Asante sana wariri.